Usilale, lale lale Kindiki. Sasa Kindiki ndio deputy president of Kenya. Lale lale, nyorosha Kindiki, usilale, bado mapambano mapambano. Mlidhani ati Kindiki, ati Gachagua akitolewa ati Ruto atapeleka Western. Hawezi peleka Western, ni kwa Kindiki. Kindiki fanya kazi, nyorosha Kenya.
Kulala inakuwaje bwana?
Poa poa bwana.
Vipi bwana?
Poa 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 bwana.
Kwa mchakato wote ule wa seneti pale Gachagua ameweza kuondolewa. Kiwewe unaweza semaje?
Mimi nasema kuondolewa kwa Gachagua ni furaha kwa Wakenya kwa sababu Gachagua hatimaye hakujua kazi yake. Yeye alikuwa anajua tu Mlima Kenya, Mlima Kenya. Sasa mimi kama kuna kulala, mimi nafurahia sana. Na watu wanasema atukiingia kwa Raila pale kwa kushikana na Ruto na Raila nimefanya Gachagua ameenda nyumbani. Ni sawa kwa sababu gani? Wakati Gachagua alikuwa ameshikana na Ruto, yeye alitusi Raila, akasema Raila aende Bondo na wheelbarrow, oh Raila sijui afanyiwe nini. Sasa mimi niko na wimbo wa Otieno Kajwang'. Wimbo ambayo Otieno Kajwang' aliimba marehemu Paul Otieno Kajwang' ya Otieno ya Otieno Kajwang', ungekuwa hii Kenya hii sasa hivi ungekuwa deputy president. Kwa sababu unajua kuimba. Otieno Kajwang', wimbo wako ndio hii ya kutumua Gachagua nyumbani. Ruto usilale, lale lale, Ruto usilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado mapambano. Kindiki usilale, lale lale, Kindiki. Sasa Kindiki ndio deputy president of Kenya. Lale lale, nyorosha Kindiki usilale, bado mapambano mapambano. Mlidhani ati Kindiki, ati Gachagua akitolewa ati Ruto atapeleka Western. Hawezi peleka Western, ni kwa Kindiki. Kindiki fanya kazi, nyorosha Kenya. Lale lale, wa Kenya tusilale, bado mapambano mapambano mapambano. Raila usilale, atokienda AU. Lale lale, Raila usilale, bado mapambano mapambano mapambano, bado Otiende usilale. Hii Kenya ni yetu sisi wote. Gachagua kienda nyumbani inatusaidia nini? Hakuna maendeleo yote sisi tumeona kuhusu Gachagua. Gachagua ndiye alikuwa anazuia maendeleo. Gachagua mwenyewe ndiye alikuwa anazuia maendeleo. Sasa hivi amefukuzwa, aende nyumbani, tutapata maendeleo, tutapata maji, tutapata stima, tutapata chakula, tutakuwa na pesa kwa mfuko. Saa hii Kindiki oye!
Kwa majina mimi najulikana kama Julius Mairu, mkaaji wa Likoni. Niko katika bunge la wananchi hapa Likoni Feri. Sawa. Mimi maoni yangu nitaongea maoni tofauti na Wakenya wengine wale walikuwa hapa. Mimi nasema hivi, Gachagua aende nyumbani kwa sababu muda wa kuomba msamaha ulikuwa umeshakwisha. Aliomba msamaha ikiwa wakati umeisha. Mimi wacha nasema, narudia kusema Gachagua, mimi nilikuwa nafikiri labda ana uraibu fulani wa pombe ama labda kuna kitu fulani anatumia ambaye akikosa kidogo anakuwa kama anachanganyikiwa. Wacha aende nyumbani aendelee na matibabu. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante.
Habari yenu wabunge. Yangu ningependa kusema ya kwamba ya kwanza nataka nimtakie nafuu ya haraka the former Deputy President of the Republic of Kenya Bwana Rigathi Gachagua ambaye alitolewa jana usiku, na ningependa kusema hivi ya kwamba yeye mwenyewe alichichongea, yeye mwenyewe alichongea pale mapema ambapo alianza kuongelelea story na shareholders, kwa sababu nakumbuka seneta mmoja, seneta the points ilikuwa 11 points, lakini seneta mmoja wa Narok, Seneta Ledama Olekina alisema kitu moja: siwezi kukutoa kwa hii vitu yote, lakini vitu mbili peke yake naenda kuvote wewe no, mbili peke yake, hiyo ingine naachana ya shareholders sijui na gani. So Senator Ledama Olekina, so kama ulikuwa unaangalia pale kwa senators penye ilivotiwa, walikuwa wana vote 11 times, kama ulikuwa unafuata mpaka saa 7, 11 times, na out of 11 times ya kwanza ndio ilimuondoa, ndio walivote 53, wakasema tayari Gachagua is impeached.
So mimi nasema senators walifanya jambo la haki sana. Senators walifanya jambo la haki under the 2010 constitution, ambapo walikuwa wana vote electronically, walikuwa wana vote based on the issues, si kama parliament, based on the issues ambayo huyu naibu wa rais alicommit. So ile mambo ya naibu wa rais jana, naibu wa rais alikuwa anataka alete kitu ingine inaitwa constitutional crisis jana. Kama alikuwa mgonjwa kweli, tunamtakia kila la heri na nafuu, lakini mimi naona kama ilikuwa tactics ya kujaribu kusongesha hii majadiliano isongeshwe mpaka next week, kwa sababu ilikuwa inasemekana kama Gachagua ni mgonjwa na tusipo discuss hii motion atapona lini? Na hii mchakato ilikuwa inafaa ikamilike by tarehe 24, ambayo ingepita tarehe 24 ingeleta constitutional crisis, angekuwa kuwa na deputy president for 5 years. So mimi nashukuru senators, nashukuru wabunge venye former deputy president of the Republic of Kenya Bwana Gachagua ameenda nyumbani. So tunamtakia aende nyumbani apone, aendeleze na maisha yake.
Huyu mtu aende nyumbani roho safi. Hatuna haja ya yeye sisi kusumbana na yeye hii Kenya. Hii Kenya ya watu wote. Huyu mtu aende akiendanga, na mwenye tabia kama hizi pia naye akipatikana pia naye aende.
Kwa majina naitwa Steve. Mimi deputy president alikuwa deputy president wa Mlima, hakuwa deputy president wa Kenya. Na mimi kitu nilikuja kujua hatuna deputy president ile wakati former president Uhuru Muigai Kenyatta ashatoka mamlakani, ameanza kusambulia president yenye imetoka mamlakani. Nikasema huku hakuna deputy president. Hizi mambo zote, mtego zote alikuwa amewekea deputy president, former president, ile prime minister. Sisi sasa ndio sahihi amemtegukia yeye. Wacha jipambana, ajikarangia, amejikarangia na mafuta yake.
Zenu wabunge wenzangu, mimi kusema la ukweli, kuanzia 2022 sijawahi kuwa na naibu wa rais. Maana baada ya rais na naibu wake kuapishwa, walituambia tutulie, tusifanye maandamano, maana wao ni rais na naibu wa rais wa Kenya nzima, na tukaamini maneno yao. Kuanzia 2022 baada ya kuapishwa mpaka sasa hii sijawahi sikia naibu wa rais huyo akiaddress Pwani, sijawahi kusikia akiaddress Nyanza, sijawahi kusikia akiaddress Western, sijawahi kusikia akiaddress Eastern, North Eastern, Kenya nzima kwa ujumla. Sijui ni vipi tutachagua mtu atudanganye yeye ni rais ama naibu wa rais, alafu akishaingia pale inakuwa ni mlima kuanzia mwanzo, miaka 2 imeisha. Huwezi tudanganya kwamba utaaddress mlima miaka 2 alafu miaka 3 iliyobakia ndo ya hizi sehemu zingine zote. Mimi hata jana nilikuwa hapa, ni vile sikupata nafasi ya kuaddress maana nilikuwa na haraka. Ningemuita former president na former vice president hiyo jana. Maana ni mtu nilikuwa simtambui, alikuwa hata angebakia ninajua sina naibu wa rais. Adhali ametimuliwa ili iwe funzo kwa yote atakayetuongoza sisi, tutakayemchagua ama atakayechaguliwa. Ukiwa naibu wa rais, ukiwa rais, ukiwa waziri, unafaa kuwajibikia Wakenya wote. Kama huwezi kuwajibikia Wakenya wote, wewe ni mkabila kiasi hicho, tafuta women rep, tafuta ubunge, tafuta ugavana. Na ugavana huo tafuta mashambani, sehemu ambayo hakuna mchanganyiko wa watu. Maana unapokuwa Nairobi, wewe still ni kama waziri, kwa sababu pale kuna makabila yote ya Kenya hii, makabila yote 47. Ukiwa Mombasa the same way. Hizi tabia za ukabila huu hakuna vile tutafurahikia kuwa na viongozi kama hao. Na unaweza sema wafurahishe watu wa mlima, lakini wafurahishe wawachongea, wawachonganisha na wenzao. Maana wako Nairobi, ukiongea Kikikuyu Nairobi tayari umemfanya asionekane mzuri na ule jirani yake ambaye yuko Mombasa, ambaye yuko Lamu, ataonekana vipi? Wataonekana hao ndo tunaombana chumvi huku kwa huku. Tabia kama hizi zinaleta shida huko kwenye ground, na utakuwa hujui, unaona kama wawapendelea watu wako, lakini wale wenye hekima watajua wewe unafanya vibaya. Ni makosa kuwa na viongozi kama hawa. Siongei kwa ajili ya kwamba ametimuliwa. Mimi nilikuwa nishaanza kuongea kuanzia kitambo, hatuna naibu wa rais.